Hiyo mambo vipi yetu wa Fety Media, hapo uko good, uko poa kabisa. Nipende kukukumbusha tu kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa hapa Fety Media. Wacha nikujuze, Fety Media imebase sehemu mbalimbali za habari, so usije ukajiona wewe mwana michezo labda ukaona kila siku entertainment tu, why masuala ya sports yanakuwa hayazungumziki? Hapana, sisi tunakuletea, tuna contain vyote, michezo, burudani hapa na pale, siasa, kila kitu tunakusanyia, tunakutengenezea habari moto kabisa ambao unaweza wewe ukapata na kuenjoy. Hatuchagui wala hatubagui. So kitu cha msingi tu ni kuendelea kusubscribe, kushare links kwa marafiki, mashikaji, yeyote yule ambaye unadhani ana deserve kupata habari bomba, habari nzuri kabisa kutoka huku Fety Media. Usifurahi peke yako, nakwambia kizuri kula na mwenzio. Sio kwa nini ule peke yako wakati kuna wenzio ambao na wanahitaji kupata habari kama hizi, habari moto moto, habari burudani zikiwaburudisha, zikiwakonga mioyo, wanakaa wana enjoy kabisa. No matter where you are, unapata habari ukiwa umetulia kabisa. Uko barabarani, una drive, uko nyumbani, uko wherever, jikoni, sehemu yoyote ile. Na nikizungumzia sehemu yoyote nazungumzia Tanzania na nje ya Tanzania, mipaka, yani umo wapi, Kenya, USA, wherever, unatupata kwa urahisi kwa kufuata hatua hizo ambazo nimekutajia, ambazo ni kusubscribe na kuturn on notification. Bana, leo kuna habari kubwa kidogo ambayo watu wengi hawakutegemea kama Diamond Platnumz angefanya juu ya msanii ambaye alitoka kitambo kabisa huko, ndio alikuwa wa kwanza kabisa kuanzisha vitimbwi na vitimbi vya kutoka pale WCB, si mwingine bali ni Harmonize. So tumeona kaka yetu kuna kitu ambacho amekionyesha kikweli ambacho wengi hatuku expect kama anaweza kifanya kwa msanii mkubwa kama yeye, na pia mtu mkubwa kama yeye ambaye ndo amekuwa icon kwa vijana wengi sana ambao wametoka kimuziki. Watu wengi tulikuwa tukutajia kama Diamond anaweza kufanya kitu kama hicho, na watu wengi sana wameona mbona bro wetu kama anaferi hivi, ameanza kufanya kitu kama hiko. Kwa hiyo kitu cha msingi tu ambacho ningependa kukushauri ili upate habari hii kiundani zaidi ni kwenda na sisi moja kwa moja mpaka mwisho ambao tutakuwa tuna sign out, tunakuwa tunakuaga bana mfaji wetu penzi kabisa Fety Media. As you know, huwa siweki peke yangu, niko na mwenzangu ambaye anafika kwa jina Junior Austin. Tutakwenda moja kwa moja kukuhabarisha habari hii kubwa kikweli ambayo kwa sasa inatikisa mitandao ya kijamii. Ukienda Facebook, ukienda Instagram, ukienda sehemu mbalimbali, ukiachana na habari ya wafanyabiashara Kariakoo, basi na yenyewe ndio naona sasa hivi iko hot sana sana sana. Niko na mwenzangu ambaye anajitambulisha anaitwa nani, and then japo nimemtambulisha anaitwa Justin. Kuna baadhi ya vitu anaenda kukuambia vya kufanya, then tunakwenda moja kwa moja kwenye habari hii ambayo inamhusu Diamond Platnumz na mwanae, si mwingine bali ni Harmonize. Bro, vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Salama salama. Kwanza unazungumziaje mambo ambayo yanaendelea sasa hivi mjini, tukiachana na habari kubwa ambayo ilikuwa imetikisa mitandao ya kijamii kwa juzi jana, hata majuzi, kuhusiana na mgomo wa wafanyabiashara pale Kariakoo? Haya mengine ambayo yalikuwa yanaendelea unayazungumzieje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema tu ni changamoto za maisha, kwa sababu kila sehemu zipo vitu kama hivyo, ushaona. Kwa hiyo siwezi nikakizungumzia kwa ubaya kwa uzuri, ila kikubwa tu kwa mtazamaji wa Fety Media ambaye ndo mara ya kwanza anajiunga na Fety Media, atasubscribe, atabonyeza alama ya notification ama alama ya kengele ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Lakini pia kule Instagram pia tunapatikana kama Fety Media, akitufollow atakuwa ametisha kinoma noma. Ndio hicho tu cha kumwambia mfuatiliaji wa Fety Media ili aendelee kupata habari moto moto kutoka hapa hapa Fety Media.
Bana, unadhani kwa nini Watanzania wengi wamekuwa ni sasa ni hususan ambao wanafuatia muziki wa Bongo Flava hata Bongo Movie huko kwenye masuala haya entertainment wamekuwa ni wagumu sana au wazito sana kwa kipindi hicho kukielewa kile ambacho wasanii wao huwa wanakifanya apart from music? The music chana nao weka mbali kabisa, lakini nje ya music kuna vitu ambavyo wanavifanya like showing off people, kitu ambacho wanakuwa kinaendelea katika familia zao au lebo zao. Kwa nini sasa Watanzania wamekuwa wazito sana kukiunderstand kama ni lili vile vitu ambavyo wamekuwa wanavifanya?
Shida ni kwamba washazoea kwamba wasanii wa hapa kila wanachokifanya ni kiki. Kwa hiyo ndio jinsi walivyowazoesha mashabiki zao, lakini wangewazoesha kikazi zaidi, kimuziki zaidi kuliko hata upande wa kiki, na imani ni kwa poa sana. Ndio maana nakwambia kiki hazijengi, kwa sababu mwisho wa siku utaishiwa kiki, alafu watu hawatakuelewa katika muziki kwa sababu washakuzoea kwenye kiki. Ndio hivyo, unaona kama mfano mzuri Harmorapa alitoka kwa kiki, lakini sasa hizi yupo wapi? Yeah.
Huyo tunaona ni mzee wa kuja na kiki, kuondoka na kiki, kwa tutegemee lolote tena kutoka kwake. Kiki yote ikitokea ambao pengine anaona yeye anaweza kaya afford kufanya, pengine tukamuona tena mjini. Habari kubwa ambayo imenifanya mimi, wewe na yeye ambaye anatufuatilia kuwa na sisi sasa hivi hapa ni habari ambayo inamhusu Diamond Platnumz na mwanae, namzungumzia Harmonize, juu ya ukaribu wao kwa sasa. Kidogo ukaribu wao umekuwa ukishtua watu wengi sana, na wengi bado hawajaamini ukaribu waliokuwa nao ni ukaribu unaotakiwa haswa haswa kama wasanii wengine, au kuna kitu kati yao ambacho kwa sasa, yani kwa sasa tu kinaunganisha kuwa na ukaribu huo. Kwanza wewe unazungumzia ukaribu wa Diamond Platnumz na Harmonize.
Mimi ukaribu sijaona ukaribu wa kiivo, ila nataka niwaambie kwamba wakiwa karibu sana itakuwa poa sana. Kwa mfano mzuri Nigeria, wakiiga wasanii wa Nigeria jinsi wanavyoishi ni vizuri sana, ndio maana wanafika mbali sana. Siku ya juzi kama sikosei, niliweza kuingia mtandaoni na nikaona kabisa ni Chris Brown anaimba nyimbo ya Davido huku anacheza na madensa wake. Ni kitu kikubwa sana ni kilichofanyika. Na pia nikaona clip nyingine wapo pamoja na Davido na imepostiwa kote kote huku na huku. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mambo ambazo tunaweza kuziona wenzetu huko wanazifanya, kwa sababu Chris Brown ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na Wizkid. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona na imani. Kwa hiyo ni wanapeana connection ndugu zetu, na wabongo wakiiga hivyo itakuwa poa sana. Yeah.
Kwa upande unaozungumzia kwamba hujaona ukaribu mkubwa sana between Diamond na Harmonize, okay. Baada ya skendo mbili tatu kupita kuhusiana na Esma na Harmonize kwamba kutuhumiwa au watu kuwa suspect kwamba wanatoka kimapenzi, tukawa tumeona Diamond akiwa naye ana share like anamkubali for now msanii huyu Harmonize, ukilinganisha na moja ya kitu ambacho kimesindikiza watu ku connect iko kitu kama like is really Diamond to loving him katika mziki wake, ni juu ya ile clip ambayo ilikuwa imesambaa sambaa kidogo akiwa anaimba nyimbo ya I'm Single Again ya msanii huyo Harmonize, msanii ambaye alikuwa wanamsuspect kwamba anatoka na mdogo wake au kwa heshima nyingine ni dada mtu Esma. Kitendo kile cha Diamond kuimba ile nyimbo ya I'm Single Again, unadhani kimewafanya watu wapate kuendelea kutrust kwamba Diamond ni mtu ambaye si mpenda bifu au ni mtu fulani hivi, anaga mambo makubwa makubwa ya kukaa nayo rohoni?
Yeah, ndio inavyotakiwa kama hivyo, na ukaribu itabidi uongezeke zaidi ili hata watu waondoe ile imani ya utimu, kwa sababu hapo watakuwa kama kitu kimoja na watakuwa wanashikamana. Mwisho wa siku watafika mbali sana wasanii unavyoona. Ndio maana nimekuonyesha mfano Nigeria, ushaona. Nigeria ni watu ambao wanafanya poa sana. Yeah.
Kwa hiyo lolote ambalo ungependa kuwaambia, na ukifuatilia ukihusianisha kwamba wewe ni mdau wa masuala ya music mkongwe, kuna jambo gani ambalo la kuwashauri wasanii wetu kutoka hapa Tanzania na hata pia mafans? Maana mafans wanakuwa na nguvu kubwa sana ya kuwafanya wanamuziki wawe karibu, wawe na umoja. Ni wao pia ambao wanachangia hata bifu pia kuwa nyepesi kukubalika, ni wao. Kwa hiyo ningependa washauri wa wasanii na pia hata mafans ambao wanakuwa wanatengeneza bifu za hapa na pale.
Mimi cha kuwashauri tu ni kwamba wawe peace and love, hata kwa mashabiki pia wapendane, wasilete utimu, wasapoti wote, vijana wote wanajitafuta, na tunahitaji muziki wetu ufike mbali, kwa sababu muziki ni ajira. Unaweza kuona Ulaya huko watu wana magari, magari ya kifahari, majumba. Kwa hiyo tukifanya hivyo itakuwa poa sana. Yeah.
Alright, bwana JR Austin. Basi tuendelee we are signing out now. Tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi toka pale tulipokuwa tunaanza mpaka sasa tunafikia tamati kabisa. So kitu cha kuendelea kukifanya ni kusubscribe na kuturn on notification ili kuzipata habari zetu kwa uharaka zaidi tunapokuwa na the chair hapa Fety Media. Fety Media, better for life.